Jamaa zangu, mmezidi kuchoma moto. Mkichoma moto mnaharibu misitu. Mkichoma moto mpaka pembeni kwa barabara huko ukipita mioto inawaka. Lami ile ikipata moto inayayuka, barabara zinaharibika. Kwa inafanya sasa badala ya kuwaletea maendeleo, pesa irudi mle mle tukatengeze tena barabara, msitu umeungua tukaimarishe msitu, inakuwa kazi kubwa. Sasa kwa sababu yoyote ile, eti nani aliwaambia ukichoma moto eneo kubwa ndo baraka ya biashara? Nani aliwaambia hilo? Aya, mlishachoma moto mmepata hiyo biashara? Aya, basi acheni hiyo. Acheni kuchoma moto. Na kama lazima uchome moto shamba, linda ule moto. Usitapakae kwenda kuharibu maeneo mengine ya misitu iliyohifadhiwa. Sawa ndugu zangu, kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuwa nanyi kwenye sekta ya kilimo. Kwa sababu uongo mbaya, niwaambie ndugu zangu wananchi, sekta ya kilimo mbali na sekta nyingine imeibuka kuwa sekta kubwa ya uzalishaji. Ni sekta inayotutilia fedha haraka haraka. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuweka jitihada. Tumeweka ruzuku ya mbolea, nimemwagiza waziri aweke ruzuku ya mbegu, lakini kuna miche hasa mbegu za mahindi na mbegu zingine maeneo mengine, lakini kuna miche ya kahawa kwa mfano Ruvuma huku ni wakulima wazuri wa kahawa, nimewaagiza nao watoe miche ya kahawa bure kwa wananchi. Lakini tunaongeza jitihada kwenye huduma za ugani na huduma nyingine mbalimbali. Tunataka kilimo kikue, kichangie kwenye pato la taifa kwa kiasi kikubwa, na tunauona mwelekeo, tunaelekea huko. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, tufanye kazi kwa bidii, tukusanye zaidi, nchi yetu iendelee zaidi, tukuze kilimo, tukuze afya zetu, tujenge mashule kwa ajili ya watoto wetu, tujenge mabarabara, tusafirishe mazao yetu na sisi wenyewe. Habari ya ndege nyuki, tuna waziri hapa wa mali asili na utalii yupo, amesikia habari ya ndege nyuki. Lakini nataka niwaambie tatizo hili toka nimeanza Namtumbo kule ni ndovu, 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 ndovu. Na ndege nyuki tulionayo mpaka sasa hivi nadhani ni hiyo moja au mbili. Kwa hiyo itakuwa inakuja inafanya kazi inaondoka inakwenda kuhudumia kwengine. Lakini waahidi hali ikiwa nzuri tutaongeza ili ziwe nyingi, mbili tatu ziweze kuhudumia wananchi.